Ligi ya mabingwa inarejea tena leo katika mchezo ambao utakuwa ni wa mkondo wa kwanza kati ya wenyeji Esperance Sportive de Tunis na wageni ambao ni Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Timu hizi mbili zimekuwa zikikutana katika misimu kadhaa nyuma, ikiwemo msimu uliopita wa CAF Champions League ambapo timu hizi ziliweza kukutana katika hatua ya nusu fainali kuelekea hatua ya fainali, na mshindi aliondoka ni Al Ahly ambaye aliweza kuibuka na aggregate ya mabao 4-0 dhidi ya Esperance Sportive de Tunis katika mchezo wa kwanza ambao ulipigwa Mei 12 mwaka 2023 pale pale nyumbani kwa Esperance Sportive de Tunis katika uwanja wa Olympic Hamadi Agrebi, ambapo mgeni Al Ahly aliweza kuondoka na ushindi wa bao 3-0, mabao ya Percy Tau lakini Muhammad Kahraba ambaye aliweza kufunga bao la tatu. Lakini mchezo wa marudiano uliopigwa tarehe 19 ya mwezi wa tano huo huo kule Cairo katika Cairo International Stadium, mwenyeji Al Ahly aliweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0, bao la El Shahat. Leo tena wanaenda kukutana katika ungwe nyingine, mchezo wa fainali kabisa, mchezo wa kuamua ubingwa wa CAF Champions League katika msimu huu mpya wa mwaka 2023-24 kuweza kujua nani ambaye ataweza kuondoka na ushindi na ubingwa wa kombe hili. Lakini tukumbuke tu mtetezi wa hili kombe la CAF Champions League ni Al Ahly ambaye ni mgeni katika mchezo wa leo. Timu hizi mbili katika michezo mitano ambayo imeweza kupita, Esperance Sportive de Tunis aliweza kushinda mchezo mmoja tu, na huo mchezo aliushinda ilikuwa ni mwaka 2018 baada ya kumfunga Al Ahly goli 3-0. Lakini baada ya hapo Esperance amekuwa akipoteza mara kadhaa. Mechi zote nne ambazo ziliendelea baada ya mchezo huo aliweza kufungwa. Esperance amefungwa mabao 8 katika mara zote tano ambazo ameweza kukutana, lakini yeye ameweza kufunga goli 3 tu. Na ni mechi ambayo itakuwa ni ya aina yake. Uwanja ni Olympic Hamadi Agrebi ambapo majira yatakuwa ni majira ya saa 4 usiku katika siku ya leo tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Ni nani kuweza kuondoka na alama zote tatu katika mchezo wa leo? Ni nani kuweza kutengenezea gap nzuri ya kuweza kutetea uchampioni wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika siku ya leo? Mimi na wewe hatufahamu ni Al Ahly au na Esperance Sportive de Tunis kuweza kuondoka na ushindi huo. Tuende tutazame tujue ni nani ambaye ni Esperance ataendelea kuwa mteja katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Al Ahly au ni Esperance ataendelea kujitutumua kuweza kushinda katika mchezo wa leo. Twende tutafakari tuone namna gani ambavyo mchezo huu utakuwa bora sana na mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia sana katika mechi zote, kwa sababu takwimu kama ambavyo nimekueleza, ushindi mara moja kwa Esperance ambao ni wenyeji katika mchezo wa leo, lakini ushindi mara nne kwa wageni ambao ni Al Ahly ambao pia ni mabingwa wa kombe hili. Al Ahly ambao wameingia katika fainali hii baada ya kumfunga TP Mazembe katika uwanja wao nyumbani, na wamekuwa katika kiwango bora sana katika siku za hivi karibuni, na nyota wao kadhaa wameweza kurudi uwanjani, ikiwemo kipa wao namba 1 kabisa Al-Shenawy ambaye alikuwa akisumbuliwa na majeraha, lakini pia Ashu na yeye amerudi katika uwanja, lakini pia Dieng na yeye pia ameweza kurudi katika uwanja, lakini pia na wachezaji wengine wengi ambao walikuwa wako nje. Kwa hiyo ni mtanange ambao unasubiriwa kwa hamu sana. Majira ya saa 4 usiku hii leo tutakwenda kushuhudia mtanange huu. Jina langu naitwa Elisha Kibiriti.